Donald Trump awapa heshima stahiki Vladimir Putin, rais wa Urusi, na Xi Jinping, rais kutoka nchi ya China. Katika hotuba yake kasemaje? Basi karibu na ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, na pia nakukumbusha kwamba ubonyeze neno subscribe kama bado hujajiunga na familia ya JMTV kwa ajili pia ya ripoti zingine zaidi ambazo kila siku JMTV hukufahamisha, basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo JMTV inakuwa imekufahamisha. Aliyekuwa rais wa Marekani na mgombea urais kwa sasa kutoka chama cha Republican wa kuitwa Donald Trump aliwaelezea na kuwataja viongozi wa Urusi na nchi ya China kwa heshima kubwa kwenye mkutano wake wa kampeni huko Grand Rapids, Michigan mnamo siku ya Jumamosi, yani Julai 20, 2024. Hotuba hiyo iliadhimisha tukio la kwanza la kampeni ya Donald Trump tangu apone chupuchupu jaribio la mauaji katika mkutano wake wa hadhara huko Pennsylvania tarehe 14 mwezi wa saba, wakati akiendelea na kampeni zake kuelekea uchaguzi ujao hivi punde katika nchi hiyo ya Marekani. Donald Trump alisema wakati wa hotuba hiyo ndefu ya kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Bwana Xi Jinping ni werevu, wagumu, viongozi ambao wanapenda nchi yao. Maoni hayo ni sawa na matamshi aliyotoa Donald Trump muda mfupi baada ya uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini katika mkutano mnamo mwezi Machi mwaka 2022. Wiki kadhaa baada ya uvamizi huo, alisifu sana akili ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Donald Trump amenukuliwa kuwa waliniuliza kama Vladimir Putin ni mwerevu. Ndiyo, Putin alikuwa mwerevu. Wakati wa mkutano wa Jumamosi, Trump alidai ya kuwa na pia wakati wa mkutano wa Jumamosi, Donald Trump alidai ya kuwa rais wa China Bwana Xi Jinping alimfikia rais huyo kwa maneno ya kumuunga mkono kufuatia jaribio la mauaji lililofanyika wikendi iliyokwisha kupita. Donald Trump alisema ya kuwa Xi Jinping, rais wa China, alimwandikia barua nzuri siku nyingine aliposikia kuhusu kilichotokea. Rais huyo mgombea Donald Trump pia amemtaja Xi Jinping kama ana kipaji na kusema anatawala watu bilioni 1.4 kwa ngumi ya chuma. Hotuba hiyo ya kampeni inakuja siku moja baada ya Donald Trump kuongea na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kupitia simu katika mazungumzo yao ya kwanza tangu Donald Trump aondoke madarakani katika nchi hiyo ya Marekani. Donald Trump aliripotiwa kuita wito mzuri sana, wakati vyanzo vilivyo karibu na Volodymyr Zelensky vilisema mazungumzo hayo yalienda vizuri zaidi. Mwenzi mpya aliyeteuliwa na Donald Trump anamsifu mkosoaji wa Ukraine Bwana JD Vance na pia alizungumza kwa ufupi katika mkutano huo kabla ya Donald Trump kuchukua jukwaa hilo. JD Vance hakushughulikia vita vya Ukraine moja kwa moja, lakini alisema ya kwamba ikiwa atachaguliwa, yeye na Donald Trump watajitahidi kumaliza majeshi ya Marekani kwa kujihusisha na migogoro ya kigeni ambayo siyo biashara yao kabisa. Na pia nakukumbusha kwamba Donald Trump huo ulikuwa ni mkutano wake wa kwanza kabisa tangu akoswekoswe risasi wikendi iliyokwisha kupita. Naye mgombea kutoka chama cha Demokrati na rais kwa sasa kutoka Marekani wa kuitwa Joe Biden yupo kando kidogo kuendelea na kampeni zake kwa wiki hii baada ya kutoka kwa ripoti ya kwamba amegundulika ana COVID-19, lakini kuanzia wiki ijayo anatarajiwa kurudi tena majukwaani kwa ajili ya kuendelea na kampeni zake kuelekea uchaguzi wa mwaka huu Novemba 2024 katika nchi hiyo ya Marekani, ambapo mwaka huu pia ipo katika uchaguzi wa kutafuta nani ambaye atakuwa rais wa nchi hiyo, labda ataendelea kusalia Bwana Joe Biden au mgombea kutoka Republican Bwana Donald Trump atarudi tena pale ikulu ya White House kuongoza nchi hiyo ya Marekani. Na hivyo itajulikana zaidi kufikia Novemba ambapo uchaguzi utafanyika katika nchi hiyo ya kwamba nani rasmi atakuwa kiongozi wa nchi hiyo ya Marekani. Kwa hiyo pia taarifa zaidi endelea kutembelea JMTV ili pia kufahamu ni sera gani ambazo Donald Trump lakini pia rais kwa sasa na mgombea Bwana Joe Biden wanazidi kukizungumza kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo JMTV itakuwa imekufahamisha siku ya leo ya wikendi ya Julai 21 mwaka 2024.